Yes Tanzania, habari za muda huu. Leo tuko na mada ambayo ningetamani kila mtu ambaye ana mtoto au ni mlezi aweze kuisikiliza kupitia hapa Thejinnaz Platform. Leo tutakuwa na Mwalimu Isaac. Kama kawaida kumekuwa kuna maswali ambayo yanasumbua watu wengi kwa manufaa makubwa ya Watanzania. Leo tutamrudisha tena Mwalimu Isaac aweze kutupa mbinu mbalimbali za kuweza kuwafundisha watoto wetu. So hivi punde tunaenda kumpigia Mwalimu Isaac. Yes mwalimu.
Halo?
Habari.
Nzuri.
I say nimefurahi sana kukupata tena hewani.
Ndio.
Tuko na wadau hapa wanakusikiliza. Tukawa tuna maswali mawili matatu ambayo yamekuwa yanatutatiza. So nikasema tukupigie ili tuweze kuzungumza kwa faida ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakitufuatilia. So hivi ni changamoto zipi ambazo zimekuwa zikiwakumba watoto kwenye kujifunza hasa kwa nchi yetu ya Tanzania?
Ya kwanza, kwa wale ambao hawakuhudhuria maongezi yaliyopita, kwa faida yao nijitambulishe.
Ndiyo. Ndiyo.
Naitwa Mwalimu Isaac au Isaka Joseph Mang'ola. Ya ninaishi mkoani Arusha, ila kwa sasa hivi niko Moshi, nafundisha shule inaitwa Peace and Love. Peace and Love, tuna secondary school na pia tuna primary school. Zote ni shule nzuri na zinafanya vizuri sana.
Ase, hongera sana mwalimu.
Ya, kwa utambulisho tu kidogo juu ya mada yetu ni kwamba mfumo wa juhudi za mwalimu ni muhimu sana katika ujifunzaji wa mwanafunzi, na mfumo wa juhudi za mwalimu unapokosa ubunifu, mbinu, uvumilivu, kujifunza, tathmini na utambuzi, hapo tunasema mfumo wa juhudi za mwalimu ni dhaifu.
Okay?
Na matokeo yake utasikia majina mbalimbali kwa wanafunzi kwamba ni slow learner, mvivu, mzito, mzigo, yaani majina yote haya yapo kwa wanafunzi.
Yaani kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Lakini mimi napingana na haya majina kwa 100%, tena kwa mifano halisi kabisa. Mfano wa kwanza, kuna bwana mmoja anaitwa Albert Einstein. Huyu aliishi mwaka 1879 mpaka 1955. Akiwa mtoto huyu bwana alionekana kuwa na changamoto ya lugha, yaani alishindwa kuongea lugha mapema. Yaani kuongea kwake alianza kuongea akiwa na umri mkubwa. Walimu wake walimfanyia tathmini wakasema huyu hata masomo hawezi kufaulu masomo huyu. Alikuwa Mjerumani na alisoma shule inaitwa Luitpold Gymnasium iko Ujerumani pale, lakini baadaye alienda Uswizi. Lakini huyu mtu alisoma pamoja na hali yake ngumu, baadaye alikuja kuwa mwanasayansi maarufu na ni mhandisi mzuri wa fizikia. Lakini utotoni mwake alikumbana na changamoto hiyo, na walimu wengi walisema kwamba hawezi kufanya vizuri kwenye masomo. Na mfano mwingine, kuna jamaa yuko pale Marekani, yuko Marekani huyu anaitwa Thomas Edison, nadhani siku hizi ni marehemu, lakini aliishi mpaka mwaka 1931 alikuwa hai.
Ndiyo.
Huyu alivumbua vifaa vingi zaidi ya 1000 katika tasnia ya umeme, lakini utotoni mwake shuleni walimfukuza, walisema huyu haelewi masomo. Kwa hiyo wakamfukuza shule, yani walimu walimfukuza, walisema kwamba huyu haelewi. Mama yake akamchukua akamfundisha nyumbani kwake, lakini baadaye amekuja kuwa mvumbuzi na mhandisi mkubwa kwenye tasnia ya umeme.
Ndiyo.
Mtu wa mwisho na kutolea mfano anaitwa John Gurdon.
Ndiyo.
Huyu mpaka sasa hivi yuko hai, aliishi mwaka alizaliwa 1933 mpaka sasa hivi yuko hai. Yeye ni Mwingereza na tena ni mshindi wa tuzo ya Nobel. Wale wanaofuatilia tuzo za Nobel, huyu mtu yupo kwenye listi ya waliopata tuzo ya Nobel. Huyu ni daktari wa biolojia. Huyu utotoni mwake shuleni alikuwa na tatizo la kuelewa masomo. Mwalimu wake wa shule ya msingi ameandika mpaka leo kwenye faili lake kule kwamba huyu hawezi kufanikiwa kwenye somo la science, lakini ni mtu ambaye amekuja kufanikiwa zaidi sana na ni daktari wa biolojia na ni mshindi wa tuzo ya Nobel. Sasa tunajifunza nini kwenye hivi mifano?
Ndiyo.
Sasa naenda kujibu swali lako.
Ndiyo mwalimu.
Naanza kujibu swali lako. Huko nilikuwa sijaanza kujibu swali lako.
Ndiyo, karibu, karibu
Nilikuwa nakuandaa kwanza unielewe.
Ndiyo, karibu sana mwalimu.
Naanza kukujibu swali lako. Sasa mtoto, mara nyingi mtoto anapokabiliwa na changamoto za ujifunzaji hutafsiriwa kuwa ni mvivu, lolena, zigo, mzito, sijui wengine wanaambiwa kichwa ngumu, majina yote haya yapo. Lakini mtoto Anayeweza pata changamoto katika ujifunzaji, changamoto za kiakili au za kimazingira au kihisia. Ni ukweli usiopingika kuwa hata walimu wapo ambao wanazo changamoto, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Za kimaisha, za nini, walimu wapo.
Ni kweli.
Na walimu wasio wabunifu pia wanaweza kufanya hali ya huyu mtoto kuwa ngumu zaidi. Na hapa kuna maeneo 7 nataka nikujibu swali lako katika maeneo 7 muhimu sana.
Ndio.
Nitazungumza. La kwanza, matumizi ya njia moja ya kufundishia.
Ndio.
Walimu wasio wabunifu mara nyingi hutumia mbinu za lecture method tu, bila vielelezo, bila vitendo au mifano hai ya mazingira yanayowazunguka.
Ya.
Mtoto anaposhindwa kuelewa kwa njia moja, hana nafasi ya kuelewa kwa njia mbadala. Kwa hiyo hii scenario ya kwanza ndio inayomfanya mtoto atafsiriwe vibaya, lakini kumbe nyuma ya pazia mtoto huyu ana vipaji vingi na ana uwezo mkubwa.
Okay.
Umenielewa hiyo ya kwanza, scenario ya kwanza.
Nimekuelewa vizuri.
Scenario ya pili, kutotumia mifano hai na mazingira halisi yanayomzunguka yule mtoto.
Ndio.
Ubunifu wa mwalimu unamsaidia kabisa kuunganisha masomo na maisha halisi. Bila hili mtoto anaweza kuona somo kuwa gumu na lisilo na maana katika maisha yake kila siku anapoenda shuleni. Kwa hiyo walimu wengi hawatumii mifano hai na mazingira halisi.
Ah, okay.
Pointi nyingine ya tatu, kutotoa muda wa ziada kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Mtoto kwa kawaida, watoto wanahitaji msaada wa ziada, lakini mwalimu asiye mbunifu anaweza kusonga mbele na masomo bila kuhakikisha kama wanafunzi wote wanaelewa au lo.
Ndio.
Yeye anasonga mbele tu, aidha kwa changamoto zake mwenyewe binafsi ama kwa changamoto za kimaisha. Labda unajua hata walimu saa zingine hawalipwi, inakuwa hivi. Kwa hiyo changamoto zinafanya hata mwalimu anaweza akaenda tu anafundisha mradi anafundisha. So mtoto mwenye hitaji maalum anaweza kuachwa nyuma sana, lakini si kwamba ni mtoto slow learner au sio kwamba ni mtoto mgumu, sio kwamba mtoto mzito.
Yani kweli.
Mtoto ana uwezo wa kuelewa, ni yale mazingira ya mwalimu aliyejenga darasani.
Ah, okay.
Pointi ya nne, kutochanganya teknolojia na njia mbadala za kufundishia.
Ndio.
Walimu wabunifu wanatumia video, michoro, vitabu vya hadithi au hata michezo ya kielimu kusaidia, yani kusaidia tu kusupport ule ufahamu, yani ina support taaluma ya mtoto.
Ndio.
Bila njia hizi mtoto anaweza kushindwa kuelewa somo. Namba 5, kutokuwa na subira na motisha kwa wanafunzi.
Ndio.
Unajua walimu wasio wabunifu wao wanaweza kuwa na msimamo mkali darasani na kutojali juhudi za mtoto.
Ya.
Hii inamkatisha tamaa mwanafunzi na kumfanya ajihisi hana thamani darasani. Lakini unapomtambua mtoto, yani mtoto hujisikia vizuri.
Ndio.
Namba 6, kutotambua vipaji na mbinu binafsi za kujifunza za wanafunzi.
Ndio.
Yaani mtoto huwa anajifunza kwa njia tofauti. Yaani kuna hii hapa nifafanue kidogo.
Ndio, karibu.
Yaani kuna mwalimu kumfundisha mtoto kwa kutumia mbinu mbalimbali, kutumia vipaji, kutumia teknolojia na nini, lakini pia kuna bii yake kwamba kuna mtoto pia ana njia zake za kujifunza.
Ni kweli.
Sasa mwalimu anaposhindwa kutambua zile njia za mwanafunzi za kujifunza, hapo wanapopishana kidogo, mtoto anakuwa na wakati mgumu sana.
Ndio. Ah,
So watoto huwa wanajifunza kwa njia mbalimbali. Mimi sikufiche, hata leo nimepongezwa na mzazi.
okay.
Tena ametuma message direct kwa kiongozi wangu wa juu kwamba mwalimu wa hesabu darasa la 4 ni nani?
Ndio. Eh,
Akatajia jina, akasema mbona simfahamu? Kwa nini? Mtoto wangu alikuwa hajui table na alikuwa darasa la 3, alikuwa hajui table, amekuja darasa la 4 hajui. Huyu amekaa naye kwa muda mfupi amejua table. Nataka nimfahamu huyo mwalimu.
ndio.
Sio, unielewa?
Ya, nimekuelewa vizuri.
Kwa sababu mimi nimetambua njia za mtoto za kujifunza, alafu nikazitumia. Mimi nikashuka, nikawa nazitumia zile njia zake za kujifunza, nikawa nazitumia kumfundisha table. Akaelewa mtoto sasa hivi anajua table yote na ni mtoto mzuri tu. Kwa hiyo watoto wanajifunza kwa njia tofauti.
Ya,
Bila ubunifu, mwalimu anaweza kushindwa kubaini njia bora kwa mtoto, kama vile kujifunza kwa vitendo, kusikiliza na kutazama picha. Ya saba na ya mwisho, kutotumia michezo na burudani katika kujifunza.
ndio.
Walimu wengine wengi ni wavivu, wazembe. So michezo ikitumiwa vizuri inaongeza hamasa ya kujifunza. Mwalimu asiye mbunifu anaweza kufundisha kwa njia kavu, yaani tunasema njia kavu, inamfanya mtoto apoteze umakini Na anapoteza motisha.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani nimefafanua njia saba za ambazo zinamfanya mtoto awe katika mazingira magumu sana ya kujifunza.
Ya kabisa. Na hivi mwalimu anatakiwa afanyaje ili kukabiliana na hizo changamoto?
Aha. Naposema mwalimu nataka nielezee kwa upana. Hata mzazi pia naweza nikamweka kwenye sehemu kwamba sehemu ya mwalimu, kutokana na mfano wangu ule wa kwanza kwamba yule mzazi alimchukua mtoto wake amekataliwa shuleni, akamchukua akamfundisha yeye wapi?
Ni kweli.
Nyumbani.
Nyumbani ya.
Kuna hatua kadhaa kama mwalimu au kama mzazi unaweza ukafanya ili mtoto atoke kwenye D na kupanda hadi A.
Ndio.
Namba 1, tambua sababu ya kushindwa. Chunguza kwa nini mtoto anapata alama za chini, sababu nini? Ukishajua sababu, una 100% za ushindi.
Okay.
Sawa. Cha kwanza uitambue hiyo sababu. Cha pili, mjengee mtazamo chanya wa masomo. Yaani mtoto akiamini kuwa anaweza kufanya vizuri, atajitahidi zaidi. Mpe moyo kwa kumwambia kuwa unaweza kufanya vizuri.
Ndio. Ah, okay.
Wazazi wengine au walimu wengine anamuita mtoto majina ya ajabu kabisa, sitaki hata kuyatamka hapa. Nadhani unanielewa.
Naelewa, yeah.
Kwa hiyo sasa ukimtamkia yale maneno unaua ndoto aliyenaye. Wewe ulipokuwa mdogo, au msikilizaji yote anayenisikiliza, alipokuwa mdogo alimwahidi babake au mamake atamnunulia ndege au atamjengea ghorofa.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni ndoto, ilitakiwa ilelewe. Sasa hiyo ndoto ilipotelea wapi? Hata wewe mtangazaji ulishawahi kumwahidi mama yako kwamba utamjengea ghorofa, liko wapi?
Ah, vizuri kabisa kumnunulia gari zuri.
Nitakununulia gari. Ukiwa mdogo ulikuwa na hizo ndoto.
Yeah.
Lakini hizo ndoto mtu wa kwanza kuziua anakuwa ni mzazi, mwalimu, jirani, kwa kumtamkia mtoto maneno mabaya mabaya. Kwa hiyo tatu, mwalimu anatakiwa kutumia mbinu mbalimbali za kujifunza na kufundisha.
Yani
Yaani atumie mbinu kadhaa, kuwa mbunifu, tumia video, ameshakuelewa kidogo, tumia picha, tumia vielelezo, tumia vitendo, jenga mazingira ya kusoma yawe ni mazingira ya kufurahi, yaani kama vile burudani, lakini anasoma.
ndio. Ya asione ugumu wa kufuatilia masomo.
Kwa hiyo anaona kama ni burudani, is enjoyable lesson. Yaani anatengeneza somo kwamba ni mtoto afurahie somo.
Ya ni kweli, ni kweli kabisa.
Sawa. Namba 4, mpangie ratiba ya kusoma inayofaa.
Ndio. Ah,
Mpangie ratiba ya kusoma inayofaa na uzingatie krimu ya muda wake ni asubuhi mpaka saa 6. Kuanzia saa 6 kwenda juu kule ni vurugu mechi. Yaani krimu ya muda kama unataka mtoto asome aelewe kitu kizuri kile kizito, mfundishe kuanzia asubuhi mpaka saa 5 pale.
ndio.
Ikifika saa 6 na saa 7 na kuendelea huko sasa ni mambo mengine, hawezi akasoma akakuelewa. Hiyo ndio krimu ya muda. Mpangie ratiba ya kusoma inayofaa kwa kuzingatia hayo masaa.
Ah, okay.
Namba 5, muongezee mazoezi na marudio. Mara nyingi watoto hupata D sababu hawafanyi mazoezi ya kutosha. Namba 6, mshirikishe mwalimu au mtu mwenye ujuzi wa hicho kitu unachofundisha, na pia somo lako unapofundisha lisiwe complicated. Yaani uanze na kitu kirahisi kidogo, unaenda hatua kidogo, kigumu kidogo, kigumu mpaka umfikishe sehemu ya juu. Tunasema from simplest to complex. Yeah. Sasa walimu wengi wanataka kumaliza syllabus mapema, anaenda kwenye kitu ni complex. Kumbe mtoto anashindwa kuelewa na anakuwa ameleta mkanganyiko kwenye somo. Mtoto anaona somo ni gumu, lakini kumbe mwalimu ameanza na kitu kigumu. Umeelewa eh?
Ya ndio.
Namba ya mwisho, mthamini na kumsifu kwa kila hatua ndogo ya mafanikio.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Ya hiyo nimeielewa na nimeipenda sana. Unajua watu wengi wanakuwa hata kuna vitu ambavyo tunafanya ukiambiwa bana unafanya vizuri inakupa sana moto wa kuendelea kufanya zaidi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani hata watoto tukiwapitisha huko wanaweza wakawa bora zaidi.
Kabisa kabisa.
Okay, na swali lingine nimeona unatema madini mengi sana.
Ndio.
Nikatamani nikusikie kwenye unalielezeaje swala la sera ya elimu ya Tanzania pamoja na mtaala mpya ambao umezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
Okay, ni swali zuri na linalenga kwenye tasnia ya elimu moja kwa moja. Na sababu mimi ni mdau wa elimu wa miaka mingi na uzoefu wangu nitakujibu kutokana na experience ninaye, nitakujibu kama ifuatavyo.
Ndiyo, karibu mwalimu. Ndiyo.
Ninapoielezea sera ya elimu nitaanza 1961 kuinukuu hotuba ya baba wa taifa, hotuba ya kwanza ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoitoa, alisema atapambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ilipofika mwaka 1967 akaanzisha falsafa yake mwenyewe, akasema education for self reliance, maana yake elimu ya kujitegemea.
Ah, okay. Ndiyo.
Lengo kubwa elimu ya Tanzania iweze kumnufaisha mtu binafsi na taifa kwa ujumla.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Na alikuwa analenga elimu hii iwe ya vitendo, yani hii elimu iambatane na vitendo kama yani vitendo kama vile kilimo, ufundi stadi, yani iwe ya vitendo zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo falsafa ya Mwalimu Julius Nyerere, na alikuwa ni ndoto yake kwamba elimu ya Tanzania imsaidie mtu binafsi na taifa kwa ujumla.
Sawa. Ah,
Sasa tukija kwenye hiyo falsafa ya Mwalimu Nyerere na sera ya elimu pamoja na mtaala mpya. Sera ya elimu ya Tanzania ile kwa kweli wanajitahidi.
okay.
Wanajitahidi, hata serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi vizuri sana kutafsiri, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua sijui, lakini wanajitahidi kuitafsiri kwa vitendo hii falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndiyo.
Na hii mtaala mpya ambao wametoa semina juzi, nilihudhuria ile semina, nimehudhuria siku mbili na baadaye akazindua.
Ah, okay. Ndiyo.
Nilihudhuria semina na nilishiriki kwa kina kabisa kuelewa huu mtaala, na wamejitahidi, lakini wanahitaji kuendelea kuuboresha. Bado kuna changamoto ambazo zinajitokeza, zinatakiwa kutafutiwa mwarobaini au utatuzi wa kina.
Ndiyo, ndiyo.
Labda niongelee kuhusu somo moja ambalo mimi nalifundisha darasani, na mimi nafundisha business studies pamoja na bookkeeping kwa shule za sekondari.
Ndiyo. Ah, okay.
Ukiangalia wanajitahidi iwe ya vitendo, kwamba iwe professional, yani iende, yani bookkeeping imlidi mtoto impeleke kwenda kwenye professional zaidi, iende kwa vitendo zaidi, lakini bado inaenda kinadharia zaidi na wala si kivitendo.
Ndiyo.
Kwa mfano bookkeeping inatakiwa iungane na fani zingine za juu zaidi za uhasibu kama CPA, lakini nikiisoma syllabus ya bookkeeping haina connection na CPA.
Ah, okay.
Pale panahitaji kuboreshwa.
Ah, okay.
Na ukisoma hiyo syllabus ya bookkeeping haina ile modern accounting software. Yani haina, yani ukisema software ni masuala yale ya kuna application mbalimbali za kikompyuta za KIT zile za kihasibu.
Na wasikia. Mm. Eh, yeah, za KIT, yes.
Kwa hiyo kwenye syllabus sioni kitu kama hicho.
Mm.
Ukienda kiundani zaidi, kwenye ukurasa wa 32, kuna general accounting book but does not make reference professional certification standard. Hapo ninaithibitisha ile point ya mwisho ya point niliyotaja ya CPA. Hakuna connection pale kwenye ukurasa wa 32 na CPA.
Ah, ko haviwezi vikaconnect mpaka kupata mtu kuwa na CPA, yeah.
Hatusomeki kule.
Ah, okay.
Yeah, now the syllabus mentions self-employment as a goal, but does not provide strong content on financial management for startup. Yani kama nimekuacha hivyo, lakini nitatafsiri kwa Kiswahili.
Yeah, tuweke eh.
Sasa hiyo syllabus ndio inaonyesha tu zile kujiajiri kunaonyeshwa kama ni target, kama ni lengo, lakini haitoi yale madini yale ambaye strong content, yani yale madini halisi ya financial management.
Ah, okay. Ya.
Umenielewa eh?
Nimekupata ya.
Yeah, kuna kitu kinachoitwa business ethics and fraud detection. Sikioni kwenye syllabus. Kwa kwanza ukurasa page 8 up to 30. There is no dedicated topics on ethics, fraud prevention, on regular compliance in bookkeeping.
Mm.
Hakuna hiyo.
Ah, okay.
Lakini kwa kifupi nielezee tu kwamba mtaala ni mzuri kwa hatua waliofikia, wamefikia hatua nzuri na malengo ni mazuri, wanatakiwa waboreshe sasa, watafsiri kitu kwenye vitendo zaidi, yani iwe ya vitendo zaidi, isiwe ya kinadharia zaidi.
Ndiyo. Ya, hiyo itajenga watu wengi zaidi.
Itawajenga watu wengi na ndoto ya Mwalimu Nyerere itaenda kutimia ya falsafa hii kwamba elimu hii imsaidie mtu binafsi na taifa. Unaona eh?
Ndiyo, ndiyo.
Ehe.
Okay, safi. Na imani kabisa kwa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa, madini ni mengi sana, madini ni mengi sana.
Ndio.
Ningetamani kwamba utuwekee namba zako za simu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji ushauri wa moja kwa moja wangeweza kukutafuta, maana una madini mengi na tutaendelea kukuhitaji na kukuhitaji zaidi.
Ya, kwa wale watakao wanaohitaji msaada wa ushauri na nini, na hata pia walete watoto, waniletee watoto.
Ndiyo.
Niko hapa, kama shule ya sekondari ipo hapa, ya msingi iko hapa, tunafanya mambo mazuri sana. 0616 alafu 077 280.
Ndiyo. Okay. Umesema hapo walete watoto wapi hapo unapofundisha? Tukumbushe tena jina la shule.
Hapa niko Moshi, shule inaitwa Peace and Love, iko Moshi hapa. Shule ya msingi iko hapa hapa, shule ya sekondari iko hapa, na tuna tawi jingine Dar es Salaam.
Okay. Na hapo kwa Moshi iko ni Moshi sehemu gani hapo?
Ni Moshi njia ya, yani ni wilaya ya Hai, ni hapa karibia na Mashine Tulu, njia ya Machame. Hii barabara ya kuchepuka kwenda Machame, simama tu hapo hapo tu hiyo njia ya kuchepuka kwenda Machame, ukiuliza tu Peace and Love unaambiwa iko mnadani.
Ndio. Okay, ndio. Mwalimu, nadhani tukuache uendelee na majukumu, na imani kabisa umetoa vitu vingi sana. Cha mwisho kabisa cha kuwashauri wa Tanzania kwa siku ya leo.
Ninawashauri Watanzania wote wazingatie sana vipaji vya watoto wao, kwa maana ya kwamba wawe na muda wa kuvitambua vipaji vya watoto, na wakishavitambua waviendeleze, kwa sababu mtoto wako ndio kesho yako, na mtoto wako ndio taifa la kesho.
Ndio. Yani
Mtoto wako ndiye atakaye kuja kuwanufaisha jamii kesho. Kwa hiyo kutambua kipaji cha mtoto ni jambo la msingi sana, ndio mwanzo wa ujenzi wa taifa lenye akili, taifa lenye ubunifu, taifa lenye vipaji.
kweli.
Kwa hiyo hata unavyoona nchi zingine zinapata changamoto ni kwa sababu hawajawajenga watoto wakiwa wadogo katika ubunifu na katika vipaji.
Okay, safi. Aise, tukuache maana una madini mengi hapa tunaweza tukakesha.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukuache mwalimu wangu. Lakini na imani tutaendelea kushirikiana vitu vingi zaidi.
Amina.
Asante sana mwalimu. Yes, Tanzania, na imani kabisa kama umeweza kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, madini ni mengi sana. Madini ni mengi na kuna vitu vingi sana vya kuvichukua kwa ajili ya kuwajenga watoto wetu. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo endelea kukaa hapa na thejinnaz platform, tutakuwa tunakuletea watu ambao hawapati nafasi za kusikilizika lakini wana madini mengi sana. Ndio kama huyu hapa Mwalimu Isaac. Yaani ni mwalimu lakini ana kipaji kikubwa sana cha ufundishaji. Mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa sivielewi, lakini kupitia haya mahojiano nimejua vitu vingi sana. So kama hujasubscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili uwe unafuatilia vitu vyetu kwa ukaribu kabisa na uwe sehemu ya familia yetu. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena.